Asante sana mtazamaji wa Bonatv. Tupo hapa katika tukio kubwa la kihistoria. Klabu ya Dar es Salaam Young African leo wanaenda kuzindua documentary yao ambayo imeelezea mafanikio ya klabu hiyo waliweza kuyapata katika msimu uliopita. Na hapa nipo na mchambuzi wa masuala ya kimichezo ama mdau wa michezo nchini Tanzania, naye si mgeni Farhani Kihamu Junior ataweza kutuelezea ama kutujuza kwa undani kabisa katika jicho la tathmini hiyo ya kiundani na kiufundi, wao kama wadau wa kimichezo wamechukuliaje ama wameipokea vipi tukio hili kubwa ambalo leo linafanyika katika ukumbi huu wa sinema Dar es Salaam hapa. Bwana, habari yako?
Salama.
Tupo vizuri?
Shukran.
Kwema kabisa.
Mungu mwema.
Umepata bahati ya kuhudhuria tukio kubwa la kihistoria katika ardhi ya mpira wa Tanzania ama katika ardhi ya Tanzania. Ni yapi maoni yako kwa wadau wa mpira wa Tanzania?
Tunasubiri kuona ambacho kitakuwepo, lakini kwa mara ya kwanza kwa soka la Tanzania makala kuandaliwa kwa maana documentary ambayo inazinduliwa kwa staili ya aina hii, kwa maana get together, watu wanakuja cinema kuitazama documentary. Mtibwa did it before miaka 5 nyuma, lakini haikuwa kwa ukubwa huu. Tumefanya tena ya pili Mtibwa ambayo ni ya ubingwa wa 5 mfululizo wa kombe la vijana, lakini uzinduzi wake sio kwa format hii. Kwa hiyo katika format ya dunia ya kisasa, Young Africans are doing it for the first time kwa soka la Tanzania. Lakini ndoto yangu siku moja, nilikuwa namwambia Ali na president wa Yanga pia kwamba ndoto yangu siku moja wapeleke documentary kwenye Amazon, Netflix, huko kote inawezekana, with quality, with proper content, chochote kinawezekana. Siku moja klabu ziondokane na kelele za mapato ya uwanjani kwa maana gate collection, wategemee pia digital, ambapo sasa hivi imekuwa platform kubwa sana duniani. All or Nothing ya Arsenal, Tottenham Hotspur, Madrid wa La Casa del Figo ambayo imekuwa ni kitu kikubwa ambacho wamejaribu kukifanya. Kwa hiyo ni mwanzo wa zile zama mpya ambazo Young Africans kwa siku ya leo wamejaribu kuanza kuitengeneza.
Moja ya jambo ambalo wasomi wa sayansi ya teknolojia kwa sasa wanazungumzia ni proper storage, yani uhifadhi mzuri wa kumbukumbu hizi ambazo klabu wanaweza kuziachieve. Dar es Salaam Young African leo anaenda kuitunza historia yake katika hizi storages ambazo wanasayansi wanazihitaji ama dunia ya teknolojia inahitaji. Lakini mwisho wa siku lengo kubwa ni pesa, na pesa imekuwa ni changamoto kubwa sana katika vilabu vyetu. Tukitoa Dar es Salaam Young African, ni yapi maoni yako kwa vilabu vingine katika hatua hii kubwa ambayo Dar es Salaam Young African wameweza kuipiga?
Taratibu, taratibu tu. Taratibu kwa klabu nyingine kwanza ni budget, lakini pia cha pili ni demand. Kwa klabu zingine ni ngumu kufanya ambacho Yanga, Simba wataweza kukifanya kwa sababu ya demand ya watu. Mtibwa na documentary miaka 5 nyuma, lakini na views 431. Si umeelewa?
400 miaka 5 nyuma.
31. Miaka 5 nyuma. Kwa sababu gani? Ni demand, lakini pia budget, investment katika hilo eneo. Mwisho wa siku digital inahitaji demand ya watu, inahitaji viewers na subscribers. Kwa hiyo kwa Yanga na Simba wana mtaji mkubwa sana wa mashabiki na wanachama. Kwa hiyo kwa wao hii ni sehemu kubwa zaidi ya kuingiza fedha kupitia watu wao, kwa sababu ni worldwide. Kwa klabu nyingine inabidi kuendelea kupata mafanikio ili kuvutia watu kuzitazama. Kwa mfano Mtibwa imefanya vizuri kwenye kombe la vijana, wametoa documentary sasa hivi ambayo imetazamwa sana kwa sababu imetoka kufanya vizuri. Kwa hiyo with mafanikio na taratibu na procedures, club zingine wanaweza wakafanya kitu, lakini currently kwa Simba na Yanga kwenye algorithm za social media wawe na wabeba na wanaweza wakafanya kitu. Kwa hiyo hii taratibu taratibu inaweza kaa kwa club zote, hata Ulaya wafanyi club zote kwa sababu ya demand. Kwa taratibu tutafika huko.
Shukran sana.
Asante.
Naam, ni Farhani Kihamu Junior huyo, mmoja wa wadau wa mpira wa miguu nchini Tanzania akijaribu kuelezea kile ambacho kimeweza kutokea ama kinaenda kutokea katika ukumbi huu wa Dar Free Markets. Asante sana.